Mimi nimeangalia hii movie ili wewe usiende kuiangalia, kwa sababu mimi nitakusimulia hii movie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ni movie ambayo it's not worth it kwenda kuiangalia, lakini ni movie kama movie fulani hivi, kama unapenda action kana kufaa, lakini kama unapenda zile pure acting, unapenda action zenye uhalisia, unapenda kuona explosion, mabomu na nini, vitu kama vya kina Extraction na nini, ama kama wewe ni mpenzi wa movie kama vile Nobody ama John Wick ama movie kama Extraction, ni movie fulani ambayo itakuboa. Lakini hii movie ni zile movie ambazo ni low budget, lakini ni ka movie fulani ambako ni worth it. Movie inaitwa Hellfire ambayo ameigiza Stephen Lang, lakini pia humu ndani kuna Dolph Lundgren pamoja na waigizaji wengine wengine. Sasa hii movie inamzungumzia mzee mmoja ambaye alikuwa ni war veteran. Nikisema war veteran ni wale ma veterani ambao wanatoka vitani halafu wanarudi mtaani. Anarudi mtaani akiwa hana cha kufanya, maisha yake hayaelewi. Sasa anaenda kwenye mji ambao ule mji ulikuwa una madoni. Katika wale madoni mmoja anaitwa Jeremiah. Jeremiah ndo alikuwa anamiliki ule mji. Yeye alikuwa anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya na anawatumikisha wanakijiji wa pale kufanya zile biashara. Lakini kuna mzee mmoja anaitwa Owen ambaye yule mzee alikuwa anamiliki bar. Lakini movie inaanza tunamuona kijana mmoja ambaye anaitwa Clyde. Clyde yeye ndo kama vile kontawa ule mji ambaye ni mtoto wa Jeremiah. Yaani Jeremiah ndo kama vile Don, alafu Clyde ndo kontawa, yani mtoto wa tajiri. Ameingia kwenye bar ya Owen, anamkuta binti anaanza kumharasi na kumnyanyasa na nini. Sasa huyu mzee ambaye anaitwa Rando, ambaye ndo Stephen Lang, anaenda kwenye ule mji, anafikia kwenye ile bar na kuomba hifadhi. Wanamwambia hapa kazi hamna, lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo vinahitaji kufix kama vile vitu vya washing machine, sijui mashine ya kuosha vyombo na nini, tusaidie tutakulipa. Kwa hiyo analipwa alafu anafanya kazi pale. Lakini wakati anafanya kazi akaja Clyde kama kawaida kumfanyia harassment yule binti. Yule Rando akawa anaangalia, akaja kuwauliza kwa nini mnafanywa harassment na mtu? Akasema bwana ndo anamiliki huu mji na kuna namna wanatutumikisha. Akamwambia na nyinyi mnakubali? Yule binti akasema sasa tutafanyeje? Lakini baadaye wakaja wakarudi wakamwambia hivi, huyu mzee anafanya nini hapa? Tunahitaji aondoke. Wakati huo akaja sheriff, ambaye sheriff sasa ndo Dolph Lundgren. Akaja akamkuta yule mzee pale, akamwambia sikiliza nikwambie, wewe mzee ni nani? Akasema mimi ni nobody tu, nimekuja hapa, nimetoka vitani, war veteran, maisha yamekuwa magumu huko, kwa nimekuja kutafuta maisha. Akamwambia nakupa saa 24 umeshaondoka kwenye huo mji. Kwa nini alikuwa anamfukuza? Kwa sababu ule mji kuna namna unaendeshwa. Sasa akija mtu mgeni ambaye sio mwenyeji wa pale, akiona matukio pale, kuna namna anaweza kaleta kama hali fulani ya taharuki na kuweza kuzua polisi wakaja kufuatilia, mwisho wa siku ikawa ni kesi. Kwa hiyo sasa inabidi aondoke. Sheriff amemwambia kwamba ondoka. Kwa hiyo ukiangalia hii movie ni kama inataka kufanania kama na Nobody hivi, kwamba Nobody tu alivyoenda kule kwenye ule mji na nini, ndo kama hii movie. Sasa yule mzee Rando akaona mimi siwezi kuondoka kwa sababu sina sababu ya kuondoka. Kwa hiyo akaendelea kufanya kazi kwenye ile bar. Yule binti akamfuata akamwambia, nisikize nikwambie, uwepo wewe wako kwenye hii bar ni matatizo kwetu. Kwa hiyo naomba ufanye kazi leo na iwe mwisho uondoke, tutakulipa hela yako uondoke. Kesho yake Rando akarudi tena. Sasa yule binti anamuuliza babake ambaye ndo Owen kwamba kwa nini umemruhusu arudi? Akamwambia sasa mbona hana kosa lolote, anatusaidia kazi za humu ndani na mimi ni mlemavu, kwa sababu Owen alikuwa ni mlemavu. Mimi ni mlemavu, siwezi, kuna kazi siwezi kuzifanya, kwa hiyo kwa sababu jamaa anaweza kuzifanya, bora tuache tu tuishi naye. Wakati wanaongea akawa amekuja Clyde tena. Alivyokuja mle ndani sasa akawa anamlazimisha yule binti akae pale wale naye chakula au wanywe vinywaji. Yule binti akawa amekataa. Clyde akamfanyia kama harassment. Baadaye yule Rando akawa ameingilia kati. Alivyoingilia kati ikatokea kama ugomvi fulani hivi. Jeremiah akaenda kushtaki kwa babake. Babake akaanza kumtukana, yaani nyinyi mnapigwa na mtu mmoja, wewe na timu yako nzima mnapigwa na mtu mmoja. Kwa nini kwanza awapige? Sasa tunakuja kuonyesha story kwamba kuna mtu mwingine pale ambaye alikuwa anafanya kazi na Clyde kwenye kukusanya zile dawa za kulevya, na yule mtu alienda kushtaki kituo cha polisi. So Clyde Jeremiah akawa amemuita, akamwambia kwa nini ulienda kushtaki kituo cha polisi? Akamwambia nilikuwa na hofia kwa sababu ya maisha yangu na nini, na hizi kazi ninazozifanya ni haramu, kwa hiyo nikaona bora niende nikashtaki. Wakawa wamemvunja mkono. Baada ya kuwa wamemvunja mkono akaambiwa rudi kazini, akaendelea kufanya kazi. Alivyorudi kuendelea kufanya kazi kule, lakini akawa ameundiwa njama kwamba anatakiwa kuuawa. So ule mji unaanza sasa kuescalate, mambo yanazidi kuwa makubwa. Lakini Rando amefika pale sasa akaona kwa sababu mambo yamekuwa makubwa, akabidi apige simu kwa mshikaji wake kwamba niletee vitu, nataka nianzishe pilika pilika hapa. Vile vitu alivyoagizwa ilikuwa ni begi la silaha, ndo aliliagiza ili aletewe pale ili aanze kufanya ile mission yake. Lengo lake yeye ni kutokomeza ile hali ya uonevu katika ule mji, lakini pia kuzuia biashara haramu zinazofanyika na madoni wa pale kwenye lile eneo. So tunakuja kuonyesha kwamba anakuja kumchukua yule binti, wanaenda naye kufuata ule mzigo. Wakati huo mzee Jeremiah baada ya kuwa amesikia kwamba mwanae Clyde amepigwa na yule mzee, ikabidi atume kikosi kwa ajili ya kwenda kumwangamiza mzee Rando. Kwa wanafika kule wakaona kwamba anapokea ndege imekuja, akapewa mzigo, akaondoka nao. Wakati anaondoka wakaanza kumfuatilia sasa na gari. Kwa pale kunakuwa kuna action kadhaa zilitokea pilika pilika, mwisho wa siku wakawa wameingia kwenye jengo fulani ambalo lile jengo sasa wakaanza kushambuliana risasi na wale maadui. Katika kushambuliana risasi mwisho wa siku Wakati huku upande wa pili tunakuja kuonyeshwa kwamba yule ambaye alikuwa ni mlinzi wa Jeremiah Alienda akatumwa kwamba akaambia nenda kawaue wanakijiji wote kwa sababu sasa issue ishakuwa kubwa na hawa wanakijiji wanahusika katika kutengeneza, amini kupakia hizi dawa za kulevya. Kwa hiyo washajua siri na kuna mtu tayari kashaenda kushtaki polisi. Kawaue wote ili tukose ushahidi. Kwa wakati ile tukio la mauaji linaendelea pale, tunajua kuonyesha kwamba sasa mzee naye ameshakamatwa kule, ameletwa pale. Sasa katika yale mauaji anakufa mpaka mzee Owen ambaye ni babake yule binti. Sasa ndo Rando anakuja kupata zile hasira na kunyenyuka na kusema kwamba sasa nataka nilipize kisasi. Wakati ukumbuke, wakati huo wanakijiji walikaa kikao wakawa wanamkataa yule mzee, wanasema kwamba huyu mzee ujio wake hapa ndo unasababisha matatizo yote. Alivyokuja yeye anajifanya ni mbabe na wakati sisi tulikuwa tushazoea kufanya hizi kazi na tunaishi kwa amani. Sasa inabidi aondoke. Kwa hiyo walikuwa wanapiga kura ili yule mzee aondoke. Lakini mzee alivyokuja akamwambia mimi siwezi kuondoka kwa sababu mimi sina pa kwenda na mimi nimekuja tu kutafuta maisha kama mtu mwingine. Lakini kwa sababu kuna uonevu unaendelea, mimi nitautokomeza. Kwa sasa wale wazee wote na wale wanakijiji wote waliokuwa pale wameuawa. Kwa wamebaki Rando pamoja na yule binti ambao wanatakiwa wapambane kuweza kuwamaliza wale maadui, lakini pia misheni yake yeye ni kwenda kumfuata mzee Jeremiah na kumwambia kwamba wewe ndio unaharibu huu mji na nimekuja kukumaliza. Kumbe tunajua kuonyesha kwamba Jeremiah na pamoja na yule Rando wanafahamiana kwa sababu Rando alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa anapenda kupigana vita, kwa alikuwa ni war veteran, na akamwambia kwamba mimi nilijua umekufa. Alikwenda kumfuata pale mzee Owen akamwambia mimi nilijua umekufa, akamwambia mimi sijafa na nilienda kupigana vita na nimerudi sasa kwa ajili ya kukuua wewe na kukumaliza kwa sababu wewe unaendesha biashara haramu kwenye huu mji. So ukiangalia ni movie ambayo story yake sio kubwa sana, story yake haieleweki, sio kwamba ni very good movie ya kusema unaweza kuangalia, lakini pia usisahau kwamba hii movie ni ya Stephen Lang. Stephen Lang na Dolph ni wale wazee wa zamani ambao waliigizaga movie. Stephen Lang tumemwona kwenye Avatar, aliigiza kuanzia Avatar 1, Avatar 2, nadhani mpaka kwenye Avatar 3 pia yupo. Tumemwona kwenye Lord na Amini Sisu Road to Revenge yupo, tumemwona kwenye Don't Breathe. Ni wale wazee ambao movie zao zinakuwaga hazina story deep, lakini zinataka kutuonyesha kwamba ni kama wazee wa kizamani ambao wanakuja kupigania vita. Ni kama movies za kina Rambo style hiyo hapo. Hata kina Dolph sasa hivi lile soko la movie la zamani limeshakufa. Kwa hata movie character wanazopewa sasa hivi you can see kwamba ni character ambazo zinakuwa ni low budget, lakini pia performance ya uigizaji humu ndani unaweza ukaona kabisa ni waigizaji ambao walikuwa ni low budget. Hata uigizaji wao sio mkubwa kama ambavyo walitakiwa waigize watu wengine. Assume movie hii ya Hellfire angekuwa amepewa mtu kama Liam Neeson au angepewa mtu kama Keanu Reeves mzee wa Nobody, ama tu waigizaji wengine wakubwa, lakini the same same story wakapewa waigizaji wakubwa. Angalia movie kama Leverage ya Aaron Pierre ambaye tumemjua kwenye baada ya kuingiza sauti kwenye The Lion King. Angalia ile movie Leverage, jinsi jamaa alivyopambana na wale askari. Kisa ni kidogo tu, lakini movie unaiangalia unaenjoy. So hii movie inaitwa Hellfire na mimi naitwa Amani Kilaha na hii ni The Popcorn Movies Podcast. Mimi nimekupa recap ili wewe usihangaike kwenda kupoteza muda wako kuiangalia. Kwa stories za movies na recaps nyingi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa sababu mimi nakuja hapa, I'm your friendly neighborhood Amani Kilaha, kwa ajili ya kusimulia wewe movie ambazo nakupa story ili wewe usipoteze muda kuiangalia. Lakini pia kama unataka kuenjoy na kufurahia, kaicheki, kaiangalia, ni movie fulani ambayo unaweza ukaiangalia na ukaifurahia. Bye bye, see you next time. Usisahau kucomment na kulike na kushare na kwa watu wengine. Ciao.